Ndugu zangu, mimi sidhani kama kuna haja ya kuwa na hofu kuhusu swala hili. Kwa sababu moyo wangu mimi uko baridi na naiona kabisa hali halisi kwamba Kendi yuko somewhere akiwa mzima na hana wasiwasi wote. Sasa tusubiri tu yeye kutupigia simu ili atufahamishe yuko wapi, na sisi pia tumpe ramani yeye kuja huko ambako tupo. Ni hilo tu.
Ni kweli mume wangu, hata mimi mwenyewe sina wasiwasi.
Kabisa.
Kevi, Kendi alikuwa katika kikao na simu yake ikaita. Na hiyo simu ilipoita, yeye ndo alipotoka kwenye kikao. Kwa hiyo mwanangu, usitaki kujipa wasiwasi.
Kevi, ungepumzika tu kama baba na mama walivyosema. Dakendi atakuwa sehemu salama na atatutafuta tu.
Sawa, nimewasikia na nimewaelewa, lakini hatupaswi kurelax kwa sababu sio wenyewe hapa tulipo hatujui chochote.
Lakini ni upumbavu wake tu. Sijui nini naye kilimfanya atoke mle kwenye kikao. Hata sijui.
Baba, hatupaswi kumlaumu kwa sababu hatujui huko aliko.
Nenda kapumzike kijana wangu, na wala hupaswi kuwa na wasiwasi wote ule. Kendi ameshakuwa mtu mzima sasa hivi. Hakuna haja ya kuwa naoga naye. Akiamua tu akawasha simu, basi atatupigia, atatutafuta mahali ambapo tupo. Kapumzike mwanangu.
Kendi, unajua unaniogopesha eh? Wanikatisha kabisa tamaa ya kuondoka na wewe.
John, nivumilie. Hii hali itatoka tu. Ujue mimi nawaza kitu kimoja. Kuwa mbali na familia yangu ni kitu kigeni. Kwa hiyo please, naomba univumilie. Lakini nimekubali kusafiri na wewe.
Sawa, acha nikubaliane tu na wewe mke wangu.
Sawa. Kwa hiyo tukifika huko tutaishi vipi na mkeo?
Kwa hilo nitakuwa nitakupanga. Lakini si unajua kule nipo kimaslahi. Lakini moyo wangu wote upo kwako.
Ah, sawa. Lakini naomba kabla hatujaondoka niongee na Kevin, please.
Sawa. Lakini tukifika airport. Sawa mke wangu. Nilikuwa nataka tu kuona hilo tabasamu lako.
Japo niliteseka sana kipindi upo nje.
Baby, nisamehe kwa yote.
Nishakusamehe.
Njoo tulale basi.
Sawa.
Moyo pole, ile fumba fumbua, namba yangu sifuri, vyote vimepotea.
Mama, mbona unalia? Unaumwa?
Loveness, wewe ni binti wa pekee sana. Nimekunyanyasa sana mwanangu. Nimekuweka mbali na kijana wangu. Lakini bado ukanisaidia katika matatizo niliyokuwa nayo. Na ukaamua kuchagua njia yangu. Naomba unisamehe mwanangu. Nisamehe.
Mama, si tulishazungumza kuhusu hilo swala. Mbona unapenda kujipa pressure hivyo? Huu ni usiku, unatakiwa upumzike na sio kuongelea mambo yaliyopita. Ukizingatia mimi sina kinyongo kabisa.
Najisikia aibu. Asante mwanangu. Nimejifunza. Kweli malipo ni hapa hapa. Usifanyie ubaya mtu ambaye huijui kesho yako. Najuta.
Naomba upumzike. Leo ulikuwa na siku ngumu sana. Pumzika mamangu. Nakupenda.
Na mimi pia.
Kimeloa kitambaa kuyafuta machozi, labda nipate uponyaji, maana nafsi yangu imelemewa.
Karibu mume wangu.
Asante sana.
Mume wangu, mimi nina wazo.
Na. Wazo gani tena?
Kwa nini ile nyumba yetu ya Sinza tusiiuze? Tukawa na mwanzo mpya na vitu vyetu.
Wazo zuri sana. Hilo nimeliafiki.
Nakupendea hapo tu mume wangu. Yaani unaniunga mkono kwa kila wazo ninalolitoa. Unanisikiliza vizuri.
Hivi mke wangu, unadhani mimi nisipokusikiliza wewe, nikamsikiliza nani tena mwingine? Ujue wewe unatembea na moyo wangu.
Asante Mahbuba.
Asante sana. Alafu kabla sijasahau, na kuomba umshike sikio mwanao. Nataka amwonyeshe Dennis mapenzi ya dhati, kwa sababu yule kijana watu kapambana sana kuhusu sisi, katupambania.
Mume wangu, wewe mwanao Tina unamjua. Anayemwogopa humu ndani ni wewe tu. Kwa nini hili swala usilishughulikie wewe?
Ni sawa, maana mimi sipendi aibu ndogo ndogo, kwa sababu Dennis akishakujua tu kwamba huyo anamwendea kinyume, basi anaweza kufanya chochote.
Basi sawa mume wangu, mimi nimekuelewa. Nitaongea naye.
Tutaishi hivi mpaka lini?
Dennis, nipe muda nikuzoee. Usijizime data tafadhali.
Kwani unipendi? Hmm? Hebu fikiria, ni makubwa mangapi nimeyafanya kwenye familia yenu? Unafikiri nimefanya kwa ajili ya nani? Nimefanya kwa ajili yako mpenzi.
Kikweli sina majibu na sijui kama nakupenda au sikupendi. Niko normal tu.
Kwa hiyo haya ndo yatakuwa maisha yetu.
Usinilishe maneno kinywani mwangu. Nipe muda. Mambo yatakuwa shwari tu.
Sawa. Basi siku ya leo tusherehekee kwa kupata ushindi, maana ni siku takatifu sana kwetu. Cheers.
Sura yako ndo dawa, kwako mgonjwa vibaya. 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 Sura yako ndo dawa, kwako mgonjwa vibaya.
Haujalala mpaka muda huu mamangu.
Sina usingizi mwanangu, na tafakari tu.
Unapaswa kukubaliana na kila jambo mama. Naomba nikuombe kitu.
Bila shaka karibu.
Naomba uende ukalale na baba. Mimi nitalala hapa. Nitalala kwenye sofa. Lakini pia nikutoe wasiwasi. Mimi Loveness namchukulia kama mdogo wangu tu. Vipi mama, nimekukwaza?
Ah, hapana mwanangu.
Nikutakie usiku mwema.
Asante mama.
Ila mwanangu, kuwa makini, sawa?
Sawa.
Kimeloa kitambaa kuyafuta machozi, labda nipate uponyaji, maana nafsi yangu imelemewa. Kimeloa kitambaa kuyafuta machozi, labda nipate uponyaji, maana nafsi yangu imelemewa. Kila nalofanya kwa ubaya binadamu, nafsi zao hazina haya, unafahamu. Wanataka niteseke, ninyanyasike, kesho nizike.
Kumekucha Kevi, amka nifanye usafi wazazi waje sebuleni.
Sawa. Vipi lakini umeamkaje?
Ah, sijakusalimia kumbe. Samahani, mimi nipo poa tu.
Salamu ni bora zaidi kuanza kuliko kitu chochote kile.
Nimeomba msamaha lakini.
Na mimi nilikuwa nakukumbusha tu.
Asante kwa kunikumbusha.
Sio kawaida kabisa hii hali.
Kuna nini Kevi?
Ni siku sasa imeisha. Kendi hajawasha simu yake. Na hii sio kawaida, namfahamu vizuri mdogo wangu.
Basi ungemfuatilia, maana kweli sio kawaida yake.
Sawa. Natoka. Baba na mama wakiniulizia waambie niko around.
Sawa basi, ngoja kwanza. Oga, swaki ndo uende.
Sawa. Asante sana.
Sijui chumba alichokuwa anakaa John ni namba ngapi. Nahisi kabisa mdogo wangu atakuwa naye.
Mke wangu vipi?
Umesahau dawa.
Ama. Ni kweli kabisa. Asante sana mke wangu. Asante mke wangu. Kwa kweli umesaidia sana. Nilikuwa nimeshasahau kabisa kumeza dawa. Asante sana. Asante kwa kunijali.
Usijali mume wangu. Ndio maana mimi niko hapa, ni wajibu wangu.
Asante sana. Kwa naweza kuendelea kula eh?
Endelea tu.
Asante. Labda. Ah, samahani binti yangu. Huyu Kevin mbona leo sijamuona?
Yupo karibu tu baba, alisema anaenda kuangalia mitaa.
Sasa nikuagizie. Ukimuona mwambie namuita na mazungumzo naye.
Sawa baba. Mama, mimi naenda kuchota maji.
Loveness, ungekunywa chai kwanza mama ndio uende.
Naomba niende mama, nikirudi nitakunywa.
Sawa, mimi nimekuruhusu binti yangu. Unaweza kwenda.
Asanteni.
Baba Kevin. Huyu binti kwa kweli ana roho yake
Mimi nikwambie mke wangu. Na hakika tangu amekuja huyu binti na kukaa hapa kuna kitu utakuwa umejifundisha.
sana. Sina hata cha kuongea kwa kweli.
Okay.
Baba Kevi, mume wangu, hutakiwi kuwaza. Daktari alishakuambia ukae mbali na mawazo.
Mke wangu, kuna mengine huwa hayaepukiki. Dennis. Namfikiria sana Dennis hapa. Pamoja na kumlea vizuri mtoto, kumsomesha kama mwanangu, sikutazamia kabisa kama anguko letu hili litakuwa limetokana na yeye. Sikutazamia.
Hilo limeshapita mume wangu. Tunatakiwa kuanza maisha mapya na kuanza ukurasa upya. Tukubaliane tu na hali yetu.
Shoga yangu, hicho kinachonuka humu ndani, yaani mpaka mimi mwenyewe nashindwa kuelewa. Kwa sababu unajua yule mama leo siku ya pili hajafika. Ah, samahani.
Moyo pole, ile fumba fumbua, namba yangu sifuri, vyote vimepotea. Moyo pole, ile fumba fumbua, namba yangu sifuri, vyote vimepotea.
Kimeloa kitambaa kuyafuta machozi, labda nipate uponyaji, maana nafsi yangu imelemewa. Kimeloa kitambaa.
Gamba, Mume wangu. Vipi? Unawaza nini?
Yaani kwa kweli sitamani hata kidogo kuiona familia ya Mr. Maru ikiishi kwa amani.
Lakini mimi nadhani tungefocus kwenye mambo yetu kwanza, mume wangu, kuliko kupoteza muda kudili na ile familia. Bora tuhangaikie kukuza uchumi wetu mume wangu.
Wewe haumfahamu vizuri Mr. Maru. Mr. Maru ni mtu wa visasi na hujui kwa wakati huo anapanga nini.
So unashaurije? Maana wewe yule rafiki yako na unamjua vyema. Sasa tufanyeje?
Ah, hiyo ni kazi ndogo sana tu. Niachie mimi.
Sawa, ila uwe makini mume wangu.
Usiwaze mke wangu. Yaani mimi sitaki kabisa kumwona Mr. Maru katika uso wa dunia.
Gamba, unataka kuua?
Tulia mama watoto. Sitamuua, ila nitampiga pigo moja takatifu ambalo litamtoa hapa duniani.
Mama.
Hivi Kevin amesharudi?
Bado mama.
Babake ana shida naye. Sijui atakuwa ameenda mbali huyu.
Mama, Kevi aliniaga anaenda kumtafuta Kendi. Alikuwa hapatikani akapata wasiwasi.
Kevin ni mbishi huyu mtoto huyu. Haya, mimi naenda kumwambia nini baba yake mimi?
Au nimpigie simu nimwambie baba anamuita?
Hapana. We mwache tu. Ila Loveness, usimwambie baba kama yuko mbali, sawa?
Sawa mama.
Na huo moto hapo mwanangu utakusumbua na huo upepo. Kawashie ndani.
Ndani nahofia moshi mama, utamuumiza baba na hali yake si unajua sio nzuri.
Moyo pole, ilifumba fumbua, namba yangu sifuri, vyote vimepotea.